Na Wizara ya Kazi, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imetoa onyo kwa baadhi ya mitandao ya kijamii kutotangaza nafasi za wazi za ajira kwa mujibu wa sheria. Na Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania kinatarajia kumtunuku shahada ya heshima iitwayo Dr. of Letters Honoris Causa Rais wa Marekani Barack Obama baada ya kuwasili nchini Julai mosi mwaka huu. Naitwa Hussein Musa Hassan, nasema karibu. Wizara ya Kazi, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imetoa onyo kwa baadhi ya mitandao ya kijamii kutangaza nafasi za wazi za ajira kwa mujibu wa sheria. Haya yamesemwa na Katibu Sekretarieti ya Ajira Xavier Daudi wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema ni kosa kwa mujibu wa sheria kuandaa matangazo mbalimbali yanayohusiana na mchakato wa ajira katika utumishi wa umma, kwani swala nyeti na linachukua hisia za watu wengi kuzingatia tatizo hilo la ajira ni mkubwa hapa nchini.
Sasa asubuhi ilikuwa nasema kwamba jukumu la kutangaza nafasi za kazi katika utumishi wa umma ni jukumu la kisheria, na sheria ambayo imetupa fursa hiyo ni sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002, hususan kupitia marekebisho ya sheria hiyo ya mwaka 2007. Kwa hiyo inapojitokeza kwamba kuna chombo kingine kinatangaza nafasi za kazi katika utumishi wa umma nje ya Sekretarieti ya Ajira, tulisema ni ukiukaji wa sheria. Hasa hasa inapojitokeza kwamba unatoa matangazo, unaweka nyongeza ambazo Sekretarieti ya Ajira haikutoa ridhaa, au unatoa matangazo ya kupotosha umma kwa malengo yako binafsi, tunadhani si utaratibu na ni kinyume cha sheria. Na tulifikia hatua tukawaita, kwa maana kwamba siku za hivi karibuni kuna baadhi ya mitandao ya kijamii, hasa mtandao mmoja unaitwa East African Jobs Career.com, umetangaza nafasi nyingi sana za ajira wakati wakijua kwamba si sahihi. Sasa kupitia matangazo yao yameleta usumbufu mkubwa sana kwa waombaji wa fursa za ajira. Wa vijana wetu ambao wako mtaani, wako desperate, wamemaliza vyuo, wako wengi sana. Wanapoona matangazo pengine hawapati muda wa kujiridhisha na vyanzo halisi vya yale matangazo. Sasa matokeo yake ni usumbufu mkubwa, usumbufu katika jamii, kwa maana kwamba wao wameomba wakawasilisha kwetu, lakini walivyoleta kwetu sisi hatuweza kuyafanyia kazi kwa sababu sio matangazo halali. Sasa matokeo yake ni kwamba ni malalamishi makubwa kutoka kwao kwamba wameomba kazi serikalini na serikali haijawapatia fursa hizo za ajira. Tulichokuwa tunaomba mitandao ya aina hiyo ni kwamba waache mara moja, kwa sababu ni ukiukaji wa sheria na inaleta usumbufu.
Katika hatua nyingine, amesema kuwa kwa mwaka huu wametoa matangazo mawili tu ya ajira, moja ya Kiingereza na lingine ya Kiswahili, lakini la Kiswahili mchakato wake bado unaendelea kutokana na waombaji kwa wengi, na watatoa siku ya usaili mwezi ujao.
Kulikuwa na matangazo mawili, moja la Kiingereza na la Kiswahili. Sasa lile la Kiingereza, nafasi nyingi zilikuwa za wanataaluma kutoka kwenye vyuo mbalimbali na kulikuwa na pressure kidogo. Kwa hiyo tulichofanya, tulianza nazo zile, tulishafanya usaili na tulishawapanga kwa waajiri tayari. Sasa nafasi ambazo zimebaki ni za tangazo la Kiswahili, na tangazo lile lilivutia waombaji wengi kidogo, zaidi ya 14,000. Tulipata waombaji wengi. Kwa hiyo mchakato tunaofanya wa kuhakikisha kwamba nalo tunakamilisha taratibu za usaili mapema. Tutatoa ratiba mwanzoni mwa mwezi wa 7 kuonyesha kwamba wangapi ambao wameitwa kwenye usaili na ratiba ya nchi mzima. Kwa nafasi ambazo tunaona kwamba waombaji wengi wako kwenye mikoa au kanda, kupitia anwani za walizozitumia kwenye barua zao, tutawafuata kule. Lakini vile vile kuna nafasi za tunaita support staff, waombaji wa kada za chini, wale ambao sio maafisa, kwa utaratibu tulionao tunawafuata kule mikoani. Kwa hiyo tunawaomba kupitia fursa hii wapitie kwenye vyombo vile ambavyo tunavitumia, hasa tovuti na vyombo vingine ambavyo tutavitumia, wajiridhishe na hizo tarehe, wapitie waone tarehe ambazo tutawaita kwenye usaili ili waweze kujiandaa. Lakini tutoe rai vile vile kwamba kwa mujibu wa sera ya management na ajira katika utumishi wa umma, sasa hivi ajira katika utumishi wa umma ni za ushindani. Sababu mazingira yamebadilika sana katika utumishi na hata katika nchi yetu, wananchi wanataka huduma bora. Kwa hiyo na sisi kwa upande wa serikali tunahakikisha kwamba rasilimali watu tunaoipata inakidhi vigezo.
Shirika lisilokuwa la kiserikali la Twaweza limesema kiasi cha shilingi 2094 hupata mwanafunzi wa shule za msingi, tofauti na sera ya elimu ya hapa nchini inayosema kila mwanafunzi apate shilingi 10,000. Haya yamesemwa na mtafiti wa shirika hilo Elvis Mushi wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema fedha zilianza kutolewa kupitia mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi MEM mwaka 2002, ambapo ulibuniwa kukuza huduma hiyo ya msingi, lakini tofauti na utaratibu unavyokwenda hivi sasa. Elvis amesema kiasi kikubwa cha fedha kinaripotiwa kufika shuleni, lakini wazazi wengi hawajui ni kiasi gani shule inapaswa kupokea.
Jambo la kwanza ni wazi kwamba wazazi ambao ni wadau wakubwa sana wa sekta ya elimu na ambao ndio endapokuwa hizi pesa wana kichocheo kikubwa zaidi kufuatilia hizi fedha za ruzuku, hawana uelewa wa fedha za ruzuku. Asilimia 21 tu ya wazazi wenye watoto katika shule za umma walikuwa na uelewa wa fedha za ruzuku. Watu tulioangalia baada ya wazazi ni walimu ambao pia nao ni wadau wakubwa na ndio wanaendesha shule za msingi za umma, na kulingana na utafiti wetu asilimia 54 ya hawa walimu wakuu walikuwa ndio tu waliokuwa na uelewa. Kwa zaidi tu kidogo karibia nusu ya walimu walikuwa na uelewa na wale wengine walikuwa hawana uelewa wa hizi ruzuku. Jambo la pili ambalo linatokana na utafiti ambao tumeufanya ni kwamba asilimia 34 za shule ambazo zilifanya nazo mahojiano kupitia walimu wao wakuu walikiri kwamba hawajapokea hizi fedha za ruzuku, wakati asilimia 23 walisema walipokea chini ya shilingi 2500 na asilimia 37 walikiri kupokea kati ya shilingi 2500 na shilingi 5000. Baada ya hapo tuliangalia kiwango cha fedha ambacho shule zimekuwa zikipokea kutoka mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 Aprili 25. Mwaka 2010 unagundua shule zilipokea shilingi 2055. Mwaka 2011 zilipokea 1338, mwaka 2012 zilipokea 3700 na I mean 3178, mwaka 2013 zilipokea shilingi kutoka Januari mpaka Aprili 25 zilikuwa zimepokea shilingi 2094 kwa wastani kwa kila mwanafunzi, kwa kila kichwa.
Serikali kwa kweli kwa utafiti huu inaonyesha kwamba imeshindwa kupeleka fedha hizo kama ilivyotarajiwa. Kwa hivyo walimu wote wakuu wamekiri kwamba hawana vitabu vya kutosha, na kwamba kwa sababu nia ya kuweka ruzuku ya uendeshaji wa shule ni kununua vitu hivyo vya kuifanya shule itoe huduma, basi hilo ni dosari. Na kwamba wakati MEMI inaanza tulikuwa tunatarajia kwamba mwaka 2006 tukue na uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Sasa wanasema hakuna vitabu all these years, ina maana kwamba hatujafikia ile shauku, and therefore maybe sasa hivi hali ni mbaya kuliko hata tunavyoongea hivi sasa. La tatu katika hilo ni kwamba ukiangalia watoto hawa waliofanya mtihani mwaka jana, unakumbuka tulikuwa tuna conference nyingine hapa kuzungumzia matokeo ya darasa la form 4. Hawa watoto walianza darasa la kwanza, ndio hawa wamekuja kufeli mwaka jana. It's obvious. Tuliongeza wakati ule sababu zenyewe, na ukitrace backwards unaona kwamba elimu ya msingi haikupewa vinavyohitajika, kwa hiyo elimu ya sekondari imekuja ikiwa hafifu, and therefore mwisho wake wanafeli.